Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Video ni nyingi na mimi siache kukusogezea zote pamoja na maoni, yani video na maoni, video na maoni, na hizi video zote zimepostiwa na WCB Wasafi Record Label. I say hapo alikuwa akiimba na kucheza wimbo wa kwake Zuchu. Zuchu naye yuko hapo nyuma akiwa na Diamond Platnumz. Watu wanafurahi ndoa ya Ricardo Momo pamoja na mkewe Ninos. Hatari. Ricardo Momo kama Papa Musofe au kama tunasema au kama wale watu kutokea Nigeria wale. Ndo ambavyo Ricardo Momo alikuwa anaonekana. Hatari kweli kweli, watu walipendeza, watu waliwaka, watu vitu vilikaa mwilini. Hatari kweli kweli, nguo walivaa na zikakaa. Haya bwana, hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema Diamond is killing crosses, kwa sababu kwamba sana tu amewaka mbaya, kwa sababu kwamba it's the Zuchu the smile for me. Huyu akaja akasema very beautiful, kwa sababu kwamba yani very demure, kwa sababu kwamba kanafikiriaga katakuja kuolewa na Diamond aisee, kwa sababu kwamba she is so cute, kwa sababu kwamba Divoice mbona ana machi na bouncer tu. Huyu akaja akasema niue basi, kwa sababu kwamba Ricardo Momo anapenda nyasha aisee, kama yule wa kwanza tu kabla hajaliongeza. Kwamba bwana Ricardo Momo yani ni mtu ambaye anapenda wanawake kama alivyokuwa tu malaika kabla hajaongeza uwawawa. Kwa sababu kwamba wewe upendi chifu. Huyu akaja akasema sasa Momo ndo anatembea na bakora kama kipofu, kwa sababu kwamba kama kipofu tafu kwenye movie ya Sikitiko Langu. Kwa sababu kwamba BFF wa P Diddy naye kapendeza mashallah, yuko huko nyuma. Namuona Zuchu ana furaha sana. Yani hakunaga raha kama kuhudhuria kwenye harusi ya watu. Yani halafu we uwe hujaolewa. Yani unaanza kuimagine ndo wewe utakavyompenda mume wako. Yani unaona wanaoana, wanapendana. Yani unaona ndo raha kama zote. Yani unatizama kwa hisia na mapenzi. Yani unaona kama ndo ndoa yako kesho. Yani unaona kama ndo wamepatia maisha, ngoja uingie sasa. Akaja akasema pia kwamba mjinga sana wewe, nimecheka. Kwa sababu kwamba usitoe siri zote mai wetu, kwa sababu kwamba hamna waandishi huko wamuulize vizuri kuhusu P Diddy amalizie stori yake. Kwa sababu kwamba da jamani, kwa sababu kwamba wewe ni msanii, unavaa malonya. Bana Boy wamuulize kwamba Bana Boy wamuulize Mondi, si walitoka na Swagi aliwasanua Bana Boy hana linda. Kwa sababu kwamba Mondi kwa nini hujamwalika Diddy? Kwa sababu kwamba Dr. Chen anavomchekea tajiri. Huyu akasema kwamba utakuja upigo wewe. Kwa sababu kwamba namuona P Diddy hapo nyuma. Dada kachangamka kama katiliwa ndimu. Kwa sababu kwamba siku haijirudii, ndio maana akafurahi, hata wewe ungefurahi tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu yeye kazi yake ni kusindikiza tu wenzake, yeye kuolewa. Akaja akasema atajioa mwenyewe. Kwa sababu kwamba Zuchu kapendeza sana jamani. Kwa sababu kwamba Zura kapendeza mno jamani. Zuchu mashallah, Zuchu wangu jamani, hongera sana Bright. Kwa sababu kwamba wow, Zuchu umependeza sana, umependeza sana Odo. Kwa sababu kwamba beautiful Zuchu, malaika saizi moyo wake utapasuka huko aliko. Zuchu sijui wanamwalikaga wa nini, harusi zote huwa anafunika African Beauty. Bi harusi yupo excited sana. Kwa sababu kwamba Zuchu umependeza sana. Zuchu akaweke moja za love. Kwa sababu kwamba huyu kama mdogo wake Zailisa, sisi jana tumengoja we utupe za ndani, kumbe huko huko. Mashallah umependeza sana. Mashallah, so beautiful. Mako na kamera zote za DS, kwamba macho na kamera zote kwa DZ, yani Diamond na Zuchu. Appreciated. Zuchu is hot, Zuchu moto.
Zuchu kapendeza sana. Kwa sasa kwamba macho yangu yote kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Nimewaangalia zaidi ya mara 10. Damn, you guys look so good together. Kwa sasa kwamba wengine endeleeni kutengeneza madako. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kanoga bwana. Kwa sasa kwamba haya angalieni vizuri, namuona P Diddy anamendea hapo. Amenogewa. Kwa sasa kwamba umependeza sana Zuchu. Huyu akaja akasema karibu ifi yetu, tunakupenda sana. Kwa sasa kwamba naye aoe Nasibu. Huyu akaja akasema wacha we. Kwa sasa kwamba je, unafanya seksi iliyo salama? Kwamba je, umefanya seksi sio salama, usihofie tena kuambukizwa HIV na magonjwa ya zinaa ndani ya masaa 72. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kana kenua kenua tu, yani mimeno nje, sijui kana furahi nini. Huyu akaja akasema Divoice mbona singular. Kwa sababu kwamba bwana Didi kaalikwa kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe mambo ni yapendayo. Kwa sababu kwamba jamani wamependezana sana. Maisha hadi raha, wengine anaoa alafu kuna Ashura miaka 40 plus yuko biza tu kula nauli na komwe lake. Huyu akaja akasema kwamba tunaijua hii mnajaribu kuzima vagi lakini wapi. Huyu akaja akasema huyu sasa ndio mke haswa, hii ndio ndoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kule ulipitishwa kama darasa tu. Hongera sana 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 sana. Cha msingi mumtangulize Mungu mbele kwa kila jambo, mtafika. Your past is over, angalieni tu mbele. Kwa sasa kwamba mbona Momo yupo kama anatafuta malaika cute jamani, au ndio macho yangu yani hayupo sawa kabisa hata kidogo. Huyu akaja akasema Puff Daddy huko wapi utuletee wese.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.